Yes, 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 hey, yes, hey, yes, hey, yes.
Ni vilio na huzuni imetawala ndani ya familia ya marehemu Philemon Ndesamburo ambaye amefariki siku ya Jumatano tarehe 31 mwaka 2017. Mzee huyu ni mmoja ya waasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na ameweza kutumikia chama hicho katika nyakati tofauti kulingana na nafasi yake. Kifo chake kimeleta sintofahamu na pengo kubwa ndani ya chama hicho kama anavyoeleza mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema.
Tumechanganyikiwa kwa sababu mzee Ndesamburo alikuwa ni mtu muhimu sana katika chama na mabadiliko ya taifa hili. Ni watu wa kwanza sana walijitokeza katika kupigania struggle ya taifa hili. Kwa hiyo hapa tulipo hatuwezi kusema zaidi. Tunaelekea nyumbani kwa binti yake ambaye ni mbunge wa viti maalum Lucy Owenya. Kwa tukifika huko tutajua mambo mengi zaidi na viongozi wa chama watakuwa na kauli juu ya mambo mengine yatakayoendelea. Lakini kwa sasa sema tu kwamba ni kweli taarifa tulizozipokea kutoka kwenye vyanzo rasmi ni kwamba mzee Ndesamburo amefariki dunia.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Moshi mjini Jafari Michael, ambapo pia marehemu amewahi kutumikia jimbo hilo, anasema kuwa msiba huo umeleta masikitiko hasa kwa wananchi wa jimbo hilo.
Tumepokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa sana. Niwape pole sana wananchi wa jimbo la Moshi mjini ambalo ametumikia kwa muda mrefu, wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro ambapo alikuwa ni mwenyekiti wa chama wa mkoa, na pia nikipe chama pole taifa kwa ujumla wake kwa msiba huu mkubwa.
Marehemu Philemon Ndesamburo amefariki ghafla akiwa katika hospitali ya rufaa KCMC Moshi wakati akiwa anapatiwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mfupi maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Kabla ya kifo chake, marehemu ametumikia taifa katika maeneo tofauti na miongoni mwa maeneo hayo ni kutumikia jimbo la Moshi mjini kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2015, akaachia uongozi kwa hiari yake kupisha wengine kutumikia wananchi wa jimbo hilo. Alizaliwa mnamo mwaka 1935 tarehe 19 mwezi wa pili, lakini sasa hatimaye nuru imezimika ghafla, hali ya kuwa bado uwepo wake ulihitajika hususan ndani ya chama cha Chadema na taifa kwa ujumla. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mlimani TV, elimu kwanza.